Asante sana Chacha Maginga. Kwa ujumla mechi ni nzuri, mechi tamu yenye hadhi inayofanana na ukubwa wa timu zenyewe, Azam pamoja na Simba. Licha ya uwanja kuwa na majimaji kidogo na mvua kuwa inanyesha hapa na pale, lakini ni tofauti kabisa tukafikiri uwanja ni mkavu ama ni siku za jua kali zile ambazo zimekuwepo hapa Dar es Salaam. Wale mnaofahamu michezo kwenye mitandao ya kijamii au kwenye modern world au ulimwengu wa kisasa TEHAMA, kuna kitu kinaitwa PlayStation. Sasa PlayStation, vijana wengi wanapenda sana kuingia kule kuangalia movements na kwenda kwenye njia, kwenye mstari bila makosa, na kama yapo ni kidogo, kwa jicho la kawaida unaweza usione, kwa sababu timu zote zinacheza vizuri, lakini lazima tukubali Simba wako kwenye ubora sana, na ni timu nzima ama idara zote, kwa sababu wamekuwa na nguvu kubwa kutoka eneo la katikati, kiasi kwamba John Bocco Adebayo ambaye ni shika nambari 1 ameonekana kuwa na kazi nyepesi. Kazi yake kubwa yeye ni kutoka kwenye chumba kimoja kwenda kwenye chumba kingine, na alikotoka anaingia mtu, na huyo aliyeingia pale nyuma yake alikotoka kuna mtu. Sasa unaweza ukaona hiyo kitaalamu wanaita shotgun method, yani uone mahali ambapo kuna nafasi, uone mahali ambapo uone kuna mtu anakimbia. Wale wanajua shotgun maana yake nini? Ni kwamba kuna wakati ile ni silaha ambayo ukifyatua tu zinatoka risasi nyingi kwa wakati mmoja, kitu ambacho itategemea umeseti namna, kitu ambacho kinafanya backline ya Azam inaonekana kushindwa kujua nani akabwe, nani aachwe kwa wakati gani, licha ya kucheza combined defense. Lakini kwa ujumla mechi ni nzuri. Azam amejitahidi sana, build up sio mbaya. Tatizo ni kwamba kule mbele ni shida. Tunasema numerical speed, idadi ya washambuliaji wa Azam ni wachache ukilinganisha na idadi ya walinzi wa Azam. Na leo Nyoni pamoja na mwenzie Wawa wamegeuka kuwa playmakers kwa sababu mashambulizi yanakuwa ni hafifu. Midfield wanajaribu kuya block mapema kabla washambuliaji wa Azam waingia kwenye final third. Kwa hiyo kuwafanya wapokee mipira iliyopoa ama iliyopoza na kufanya vile vyovyote wanavyotaka. Lakini lazima tukubali Simba wanacheza vizuri mno. Wale mliona mechi ya Simba na Kagera ndio kama vile wanaelekea kwenye kiwango kile. Takwimu ziko nyingi, lakini niseme mbili tu ambazo zinaweza kusaidia kuona sura halisi ya mchezo jinsi ilivyo. Simba licha ya kutoua sana, lakini wamekuwa na faida ya kujituma, nafikiri kujua hicho kilichotokea kama ni technical error. Kwa hiyo wamejaribu kubadilisha ama kusahisha makosa ya kiufundi na kwenda kwa kujituma mno. Wameingia mara 16 kwenye eneo la mwisho dhidi ya mara 11 za Azam. Ndani ya mara 16 hizo wamepata bao 2. Kwa hiyo ni wastani wa dakika mara 8 wamepata bao. Kwa upande wa Azam wameingia mara 11 ambapo wamepata bao. Kwa hiyo ni asilimia 50. Mara 11 wameingia mara 11 wamepata bao moja. Fouls kwa upande wa Simba ni 5 na kwa upande wa Azam ni 8. Lakini pia kuna swala la kona hapa. Kona Simba wamepata 3, zote kwa upande mmoja na moja ndio isababisha kizaza akapata bao, na upande wa Azam hawajapata kona. Yale yanayotokea kama viashiria vya kiutendaji ama kiufundi, muondoko wa Simba kutoka nyuma kwenda mbele tunaita transition movement uko sawa sawa. Wakiwa hawana mpira wanajua wafanye nini haraka kuingia kwenye njia, kujaribu kupokonya mpira na kutawala tena pambano ama kuumiliki ili watekeleze mipango yao ambayo wamekuja nayo kiwanjani kwa siku ya leo. Wana kiwango cha juu sana cha usambazaji mipira, wanasema high level of panorama range, kiwango cha juu cha kugawa mipira inasambaa mno, na ni kwa sababu hakuna anayeng'ang'ania kuwa na mpira. Mara nyingi wanacheza pamoja, collective football, ama kwa lugha ya juu zaidi ya kiutaalamu inayotambulika na FIFA inaitwa continental style. Wanacheza vizuri sana wakicheza kitimu kwa ushirikiano mkubwa, hivyo kila mmoja anashare uwezo wake na mwenzake, team play. Pasi zao ni nzuri, kiwango cha juu cha upeanaji mipira, accuracy ni ya kutosha mno. Wawe kwenye mwendo mkubwa, wawe kwenye mwendo wa kati, economy speed, wawe mwendo kwa chini, bado pasi hazipotei kirahisi, na wana kiwango cha pamoja cha utendaji ambacho hakikatiki, constant work rate. Hakuna anayeonekana kuzubaa, hakuna anayeonekana kutegea, hakuna anayeonekana kucheza zaidi kuliko mwingine. Labda pale inapobidi kuna nafasi anafanya hivyo kimbinu, lakini vinginevyo wanacheza collective football, collective play. Recovery rate, leo nimeona kitu hapa ambacho kinahitaji maarifa sana. Nafikiri benchi la ufundi wanajipumzisha wakiwa na mpira. Unamwona Chama anasimama na mpira, anasimama kabisa, lakini anao mpira, anatembea. Unamwona Kanda anazima mpira, anatembea. Si unamwona nani Luis anatembea, unamwona Kanda anazima mpira, anatembea. Ni katika kurecover, kupunguza pressure mara baada ya kuwa amekimbia sana kwenda kushambulia ama wakati wa kuzuia. Kwa hiyo kwa ujumla wake wanacheza kimipango, kimbinu mno. Kwa upande wa Azam wana backline ambayo iko coordinated vizuri kwa namna jinsi Simba walivyotengeneza move. Kama wasingekuwa wamekaa pamoja vizuri ama wamejipanga vizuri, collective defense ama combined defense system, inawezekana Simba angekuwa amepata bao zaidi ya 2 kwa namna jinsi ambavyo wanakwenda kasi kwenye eneo la mwisho. Lakini ulinzi mzuri, ulinzi shirikishi wa Azam chini ya Gray Morris na Yakub Mohamed Umesaidia kupunguza hiyo idadi ya mabao. Footwork ya Azam ni nzuri toka nyuma kwenda katikati. Shida mipira inapotea kule mbele, hasa kwa Nado kwa sababu anakuwa mara nyingi peke yake, ama Chilunda unakuta amezungukwa na watu watatu wanne. Chacha ametangaza mara kadhaa, kitu ambacho kinafanya wapoteze mipira sababu wanakuwa hawawezi kupenya kwenye msitu wa walinzi. High pressure kwenye eneo la katikati kwa upande wa Azam. Idadi mshasema ni wachache kule mbele, ball control iko sawa sawa, lakini mpaka sasa hivi niseme tu wameshindwa kupata mbinu mbadala ama plan B ya kupenya kwenye ukuta mzito wa Amazon wa timu ya Simba. Vinginevyo mechi ni nzuri, mpira bado uko wazi, yeyote yule bado ana nafasi ya kushinda. Ni namna gani watatumia kipindi cha mapumziko kulingana na walimu wameona nini wakati wa kipindi cha awali, na baadaye kuja na plan B ama C kulingana na kile ambacho wanahitaji, lakini wakiwa wanapunguza idadi ya mapungufu yale ambayo sisi tumeona na walimu wameona. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana. Lakini tukiangalia bado katika kucheza mpira wao bado wanapeana mikono uwanjani. Sasa hii kweli itaweza ikasaidia kwa jinsi ambavyo plani ya shirikisho la mpira lilivyopanga kwamba wachezaji wasipeane mikono kusalimiana wakati wa mchezo, lakini wakati mchezo ukiendelea unakuta wananyanyuana, unakuta wakiombana msamaha, tukamchezea faul mtu fulani, bado watagusana katika pilika pilika. Hii imekaje
Ya, asante sana Chacha. Ukiondoa utamaduni mzuri wa Watanzania, utamaduni mzuri tuliokuwa nao, tuliojengeka nao, tulioanza nao toka nchi yetu imepata uhuru, kupendana, kushirikiana, ukarimu na kadhalika, inakuwa ngumu sana, inatuia ngumu sana Chacha, ghafla kubadilika, kushindwa kusaidiana, kushindwa kupeana mikono hata wakati wa kusalimiana. Lakini niseme kwa mujibu wa tatizo lililopo sasa duniani na kwa mujibu wa maelekezo ya Wizara ya Afya, inabidi sasa shirikisho liende mbali zaidi kuona lenyewe kama wadau wakuu katika jamii hii, kuona wanafanyaje kuisaidia Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla wake ama nchi kwa ujumla wake kusaidia hii hatari ya janga ambalo limekuja la ugonjwa wa corona. Kwa hiyo hapa kuna haja ya kwenda na elimu maalum, elimu binafsi kwenye vilabu mbalimbali. Shirikisho watoe tamko, waeleze ni mazingira gani ambayo yanaruhusu watu washikane na ni mazingira gani yanaruhusu ama hayaruhusu watu washikane, na ikibidi wasishikane kabisa, ikiwa ni pamoja na waamuzi. Hata kabla mechi haijaanza wanasalimia, ndio utamaduni wetu. Lakini itachukua muda kubadilisha ule utamaduni wetu kuja kwenye utamaduni mpya kwa sababu ya emergency ama dharura iliyokuja yenye ugonjwa hatari ambao bado inasemekana haujapata tiba. Kwako Chacha Maginga.
pamoja na kushikana mwalimu na mengineyo, lakini tumeambiwa tusikumbatiane vile vile.
Inabidi sasa kama ulikuwa na utamaduni huo, ondoa huo msamiati kwenye kamusi yako, uhakikishe kwamba unadelete kwa muda mpaka hapo itakapozungumzwa vinginevyo. Chacha Maginga.
Ni kweli kabisa, na hali kwa kweli ya ugonjwa si nzuri duniani. Kwa hiyo katika tamko la Wizara ya Afya ni vizuri tukajihadhari zaidi, na unaambiwa basi hata kama imetokea umesalimiana na mtu kwa mkono, basi tuwe na desturi ya kunawa mara kwa mara, ili mwisho wa siku basi tuweze kujikinga na kujiweka katika afya bora kabisa katika ugonjwa. Timu zinaingia uwanjani sasa, Simba wakiwa wa kwanza kurudi na waamuzi wako pale tayari katika dimba kwa ajili ya kuanza kipute dakika 45 za kipindi cha pili. Basi studio moja kwa moja kwa ajili ya wadhamini wetu. Naam, wakati nikirudi na kuzungumzia kona ile iliyopigwa kuelekezwa katika lango la timu hii ya Azam, Erasto Nyoni anaisawazishia Simba kunako katika dakika hii ya 8 tu ya mchezo wa 9 kwa bao zuri kweli kweli, baada ya kona ile kupigwa na kumwangalia goalkeeper huyu Razak Abalora amekaje, na kuachia kichwa kitamu kweli kweli, mwalimu Kashasha.
Asante sana Chacha Maginga. Mechi imeanza kwa utamu, mechi imeanza kwa uzuri, kasi, ufundi wa kutosha. Hii ni dabi, mini dabi ama semi dabi, mechi kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Yanga na Simba na Azam. Bao ambalo limefungwa limetokana na kazi nzuri ya mlinzi mzoefu, mlinzi wa kati Erasto Nyoni, baada ya kupanda kutokana na cross nzuri iliyopigwa na Kapombe kutoka upande wa kulia. Amefanya glancing head, ule mpira umewavuka ama umewapita walinzi wote wa Azam, licha kuwa na uwezo mzuri wa kucheza mipira hewani Agrey Morris na mwenzie Mohamed Yakub, lakini akakuta uko peke yake kule ng'ambo ya pili ya uwanja upande mashariki, akautumbukiza mpira kambani, kulia kwake, kushoto kwa golikipa Abalora. Abalora mabaki amesimama vile vile, labda ameyumba kidogo tu kama vile mti unaotikiswa na upepo. Goli moja zuri sana, Chacha Maginga.
Asante sana.
Simu kabisa, unajua hiyo inaonyesha uzoefu, lakini na commitment na watu kujua wamekuja kufanya kitu gani.
Kama tulivyosema kitaalamu, warm up ama kupasha mwili joto kuna sababu zake muhimu mbili kubwa. La kwanza ni kuandaa mwili ili uweze kuendana na kasi ya mpira mara utakapoanza, lakini la pili ni kupunguza nafasi ama mianya ya wachezaji kuumia kutokana na kutouweka mwili vizuri. Lakini tofauti na tunachokiona hapa, nimeangalia kwenye stopwatch yangu wamefanya warm up dakika 3 na sekunde kama 44 hivi, lakini kinachoonekana hapa ni tofauti. Japo Azam wameumwa muda mrefu, lakini nafikiri experience, jina lao na wachezaji ambao wanaonekana kufahamu wanatakiwa kufanya nini. Unaweza kuona Deo Kanda na huyu Luis ni shida hapa katikati, Chama katikati akiwa anaweka bizali na kachumbali. Kwako Chacha Maginga.
Tayari kwa wakati mwingine mpira ni mchezo wa hatari kweli kweli, ni mchezo wa ajabu. Simba wanachokifanya hapa ni kudhihirisha kwamba wao wakongwe wenye uwezo wa kusukuma kabumbu. Dakika ya 16, dakika ya 16, Deo Kanda anaiandikia Simba bao la pili.
Bonge la muvu hapa katikati kumeroga kwa Simba, licha kwamba Azam nao wako vizuri, lakini combination ya Luis Chama na Deo Kanda nisema hapo awali, pamoja na Kahata akiwa anatokea upande wa mashariki ni shida. Kwanza wana acceleration ya kutosha, high tempo. Namna gani Chama alivyoondoka hapa katikati, ana drive peke yake kama kawaida yake, kulia na kushoto, kulia na kushoto, akatawanyika vizuri. Luis akaenda kumsupport upande wa kushoto, lakini akawa amemwona pia Kanda amefungua upande wake wa kulia akiwa ametoka kwenye sideline, akapiga penetration pass ama tano pass. Alichokifanya Kanda, kavuta ya kwanza, ya pili, kapiga blockbuster, semi blockbuster kwa kweli ya Barola, licha ya umahiri wake ule mpira wa kuona kima cha ndama hivi ambaye amekamilika ama amekuwa vya kutosha. Kwako Chacha Maginga.
Mpira unakuwa ni foul sasa, unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Shukrani sana,
Bongo, nguvu ya akili, lakini pia na uwezo wa kuona nini kimesababisha yale. Unajua, tulijua kabisa kisaikolojia baada ya kuwa wamechelewa, hata sisi tulijua kwamba hawawezi kuwa na mchezo mzuri zile dakika za awali, kwa sababu wenzao wana faida ya kutangulia na kufanya warm up ya kutosha. Kwa kulijua hilo, kwa ukomavu wao, nafikiri mwalimu amewaambia kwamba hapa tufanye warm up, cha kufanya kila mmoja ajitume bila kujali hali halisi ya mazingira ya mili inataka nini. Kwa hiyo ndio tunachokiona ndani ya dakika chache wamekuja mchezoni, wamesha gain confidence, gain speed, kwa hiyo wanacheza collective, wanacheza combination football. Kwako Chacha Maginga.
asante sana. Unapigwa ule mpira moja mrefu kabisa,
Ndi mpira huu utautaka kwa sababu wanakwenda kwa kasi, wachezaji viwango vinalingana kwa maana ya ufundi, lakini kila timu iko focus, wanajaribu kuhakikisha kwamba wanatumia kipindi cha kwanza vizuri. Dakika 45 za kwanza au 45, dakika 20 za awali, mabao matatu. Kitaalamu tunasema tumia robo saa, robo ya kwanza vizuri, robo ya katikati ile timu inaweza kuwa imekimbia sana, pressure inashuka kidogo, alafu malizia ile dakika 15 za mwisho kuelekea mapumziko. Ngoja subiri tuone Chacha Maginga. Lazima ukubali, ujue kabisa kwamba mwalimu ana kila sababu ya kumuita, lakini kwa uwezo binafsi aliokuwa nao amekuwa ni silaha kubwa, mwiba mkali, kwa sababu ana uwezo wa kutembea mbele kwa staili yake ya kuchekecha watu, locomotive fame, lakini ana watu hatari pia pembeni. Kwako Chacha. Hii ndio engine room. Kama ni Volkswagen basi ni kule chini kabisa kule pembeni mwa gearbox. Chacha Maginga.
inakwenda kupigwa kona hiyo kuelekezwa katika lango la timu ya Azam. Anakwenda kupiga Luis pale, anatoa pasi moja kwake Chama. Chama
Wachezaji watawekeza ama watainvest kwenye ufundi na training na maelekezo ya walimu kimbinu. Mpira ni mzuri, mpira mtamu mno, wachezaji wanaonyesha uwezo wa kiwango cha juu licha ya uwanja kuwa na utelezi, lakini bado wanaweza wakanyumbuka na wakafanya marking, lakini pamoja na kufanya vitu vinaitwa dieseling in football, kwa maana ujanja ujanja hivi kutoroka maadui na mipira ikiwa inakuja mguuni, fit pass ama direct pass. Kwako Chacha Maginga.
anacheza.